Hii news kali kuliko nyingine ni kutoka kwa jamaa anaitwa Niva Super Marioo, ni mwigizaji wa Bongo Movie muda mrefu tunamfahamu huyu jamaa. Sasa anasema kwamba anataka kubadilisha jina na kutoka kwenye Niva Super Marioo kuja kwenye Uncle Kipenyo au Mr Kipenyo. Sawa, so kutoka Super Marioo to Mr Kipenyo. Tunajua kwamba kuchange jina sometimes waga but it's so good. Anasema anafanya hivyo kwa sababu hilo jina la Marioo, Super Marioo na nini, watoto wake wanakuwa baadaye watachukulia kama mshua alikuwa analelewa yani, umeona Marioo na nini. Kwa hiyo anaamua kubadilisha jina kwa sababu hiyo pia.
Marioo ni movie ambayo mimi nimecheza. Hiyo nawaambia Watanzania wote.
Lakini hauna ule Marioo.
Yaani nawaambia Watanzania wote, kama kuna mwanamke mnayemjua ana pesa alishaye kunilea mimi, basi nitajieni.
Umechoka kuitwa Marioo in real life.
Yaani in real life, kwa sababu nimecheza Jumba la Dhahabu, kila mtu akajua mimi ni askari mpelelezi kweli ujue. Bimwenda alicheza uchawi, watu wakajua ni mwanga kweli.
Sasa wewe umechoka kuitwa Marioo.
Mimi nimecheza, yani kuna sometimes kuna fursa zinanipita kwa sababu watu wanaamini kwamba Niva ni Marioo.
Analelewa mjini.
Marioo anaoa bila kuchangiwa na yoyote.
Ile ndoa mimi nilishiriki ila sikuchanga.
Sasa je, kuna mtu alichangisha kwangu?
Mimi nilishiriki.
Why watu wanaita sasa wewe unaweza ukatoa posa, ukalipa ukumbi, ukaoa na ukajisifu mimi ndo nimeoa mke mzuri kuliko Bongo Movie yote leo.
Na ukaachana naye.
Na nimemwacha vile vile. Marioo anaacha?
Sijui.
Mimi nilipofikia sasa hivi watoto wangu ni wakubwa, you know. Alafu hizi interviews zinakaa milele na milele. Kwa hiyo isije kawajengea watoto wangu kwamba eti baba yetu alikuwa ni Marioo. Je, mikataba yote ya Steps inakuwa nalipwa milioni 20, 30, 40, zile hela zote zilikuwa ni za wanawake au Steps yule Dilesh ni mwanamke?
Hapo sasa.
Ina maana movie zangu zote nilikuwa nafanya na Liama na nani na ina maana kwamba bosi kwa kilitoa movie zangu mpaka watu wanaangaa wanacheka ni yule Dilesh ni mwanamke.
Wanaamini kwamba zile wanachoamini ni kwamba mtaji ambao ulikuwa unapatikana pale ulikuwa unatoka kwa wao.
Mimi nimeanza kucheza movie, Marioo ni movie yangu ya 8. Imetoka Tabu ya Korea na Tabu Kiboko, Gubu la Mume, Ndugu wa Mume, imetoka Bado Natafuta, imetoka, yani zote zimetoka huko chini. Nimekuja kucheza movie ya uhusika wa Kimario, basi masista du wote na watu wote wasiokuwa na akili timamu, wasome ambao hawajui kutumia elimu wao, wanaamini eti kwamba nigga eti mimi nimezaliwa Tandale man.
Kwa hiyo wamekuharibia CV yako.
Yaani CV yangu imeharibu vibaya mno kiasi kwamba mimi nachukia. Mimi nimezaliwa Tandale hapa.
Ile movie labda kuna namna ambavyo unatamani labda ungeifuta ili itoke kwenye historia yako
Na ndio maana nimeifuta YouTube. Na ilikuwa na viewers wengi sana, lakini YouTube kuanzia promo mpaka movie yenyewe nimeifuta. Mimi mwenyewe nimesema ifuteni.
kwa sababu ya watu kukuita Marioo.
Yaani ifuteni.
Anyway, mimi nataka kufahamu kwamba labda una plani pia ya kubadilisha hii jina kwamba Niva hiyo Marioo hapo katikati tuitoe kwa sababu ya hii ambayo unasema inakukwaza.
Na ndio maana sijashiriki tamthilia yoyote Tanzania unaijua wewe, kwa sababu ya tamthilia yangu mwenyewe inayoitwa Mr. Kipenyo. Kwa hiyo nafuta jina la Niva Super Marioo, naleta mtu anaitwa Mr. Kipenyo. Yaani kuanzia Easter, maisha yangu ya kawaida sasa Mr. Kipenyo ni mieyusho mbabe mpigaji, afu sasa waone sasa, je, mimi nitakuwa mieyusho mbabe mpigaji, waniite vivyo wana huyu mieyusho mbabe alafu anapiga.
Unahisi ukifuta hilo jina unaweza ukabaki bado kwenye ile level ya trending na umaarufu ambao unao Niva?
Yes, mimi always
Wasanii wengi waliobadilisha majina wamepotea na majina yao.
mimi ndo msanii wa kwanza ambaye naongoza kuonekana kwenye mabasi mtoto akisafiri hivi ninaongea na wewe, kuna mabasi yako mikoani nakuja Dar, kuna mengine yanatoka Dar na mikoani.
Sawa, tunaongelea swala la kubadilisha jina na kubaki na umaarufu.
Naonekana. Kubadilisha jina na maarifa yuko pale pale, nilikuwa naitwa Niva, ikaja ikabadilika ikawa Niva Super Marioo.
Sasa hivi tunaibadilisha tunaita nani mzee nani?
Mr. Kipenyo.
Kwa sababu tumechoka kuitwa Marioo.
Yes, of course.
E bana, issue nyingine ambayo amezungumza Niva ni kuhusiana na Beka Title pamoja na Amini kukataa kwamba hawa manage. Anasema alikuwa anataka kuzungumziwa tu ili wa trend, but yeye hana tatizo nao, wanafanya kazi na bado yeye ni manager. Umeona, anamiliki Beka Title lakini pia anamiliki Bongo Flava artist, namzungumzia Amini. You know what? Anapiga story in the E News.
Je, ushawahi kuona mimi kwamba nimejibu chochote kuhusiana na kile? Mbona wai sasa wako na mimi hapa sasa hivi?
Wao wanasema kwamba yani yeye ikitokea Niva ametoa 800,000 ambayo alisema kwa ajili ya kumrekodia, yani hapa na Tegeta. Sasa sijui alikuwa na maana gani.
Sasa watoto wanataka trending tu. Watoto wanataka trending tu.
Kwa hiyo wewe wasanii wako, yani meneja na wasanii wote mnatafuta trending.
Sasa mimi nimeshawahi kuona nimekwambia hivi kwamba mimi ni fulani na fulani simsimamii. Si nilikwambia fulani na fulani na fulani ni wasanii wangu.
Hata kama wao wanakataa na wanasema hawana makaratasi na wewe na hawakufahamu kama meneja, mbona wewe unang'ang'ania kwamba wewe ni meneja wao?
Sasa waulize bana pale video kafanyia nani?
Yani wewe kwenye video unachoshiriki ni kwenye wale ma video vixen wakali ambao wengi wao wanakuwa ni madem zako. Unaweza ukaconnect viwanja kwa sababu kidogo unafahamika jina kubwa mjini kwamba location.
Kwa acheni huo utoto bwana. Wasanii wangu ni wasanii wangu, wanachokifanya wao wanafanya, wanaongea wao wanaongea, au sio bwana eh? Lakini wasanii wangu na Mimi sina tatizo nao wala hata hatuna ugomvi. Beka Title wala Amini wala Gaza.
Amini. Amini na Beka Title ndio nimewapata.
Mimi sijaona. Kimi nachojua bwana mzee, mimi nataka kuoa, naoa kweli unaoa au umelogwa? Naoa lini? Akasema siku. Mimi ninachojua ni kuwachukua hao wote kwenda katika harusi na mimi nikahudhuria na tukakubaliana kwamba harusi isitangazwe kwa sababu yeye mwenyewe mzee Amini amesema isitangazwe, na mwisho wa siku yeye kaanza kuiposti. Kama mimi sijapost, nimeheshimu maneno yake, lakini nikisema mimi nianza kuikilupua mambo yote ya kwenye harusi naweza nikakulupua afu pia mkashangaa kwamba why natambulisha kule kama boss. Kwa hiyo mambo yenu ambayo mnafanya kama vijana na nini na trending ambayo mimi tayari nishaga stop siku nyingi. I don't know, labda walikuwa wanataka trending tu mjini na nini kwa sababu wameachia video tayari. Kwa mimi I don't know kiukweli, lakini
Wameachia video wao kama wasanii wako.
mimi hapa nimewambia waachie video. Si umeelewa? Mbona muda wote nimeshikilia zile video? Na video mkononi tatu. Waambie basi wazitoe bila mimi kauli yangu.
Hizo za nani yani?
Video tatu ya Amini na Gaza na ya Gaza na Beka Title na ya yote yopo pamoja wote. Ila ilotoka sasa hivi ni ya nani, ya Amini na Beka Title.
Na inayofuatia
Ya Gaza na Amini.
ndio ambayo itafuatia.
Yeah.
Baada ya hapo ndio.